Marekani inapitia upya hadhi ya Kenya ambaye ni mshirika asiyekuwa mwanachama wa NATO. Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump umependekeza kuhakiki upya hadhi ya Kenya ya kuwa mshirika asiyekuwa mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO miezi michache tu baada ya Kenya kuwa nchi ya kwanza ya kusini mwa Afrika mwa jangwa la Sahara kupokea hadhi hiyo ya kifahari. Kenya imepokea hadhi ya kifahari kutoka nchini Marekani. Kenya sasa ni moja kati ya nchi ambazo Marekani inaitambua kama moja kati ya nchi zenye hadhi kuu katika bara la Afrika. Kenya ilipata hadhi hiyo wakati wa ziara ya kiserikali ya Rais William Ruto nchini Marekani mnamo mwezi Mei mwaka 2024. Hadhi hiyo ambayo Kenya ilipewa mnamo mwezi Juni mwaka 2024 iliimarisha Kenya kuwa mshirika mkuu wa Marekani barani Afrika na kuwa na uhusiano kati ya nchi hizo mbili katika ulinzi, usalama na maeneo ya kiuchumi. Kenya kama mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO sasa ipo mashakani baada ya seneta wa Marekani James Risch kupendekeza marekebisho ya sheria ya uidhinishaji wa kitaifa wa ulinzi kwa mwaka wa fedha 2026 ambayo inalenga kupitia upya hadhi hiyo ya Kenya ndani ya siku 90. Mapitio hayo yatatathmini sera za kigeni na za kidiplomasia za Kenya kama vile kujifungamanisha na Marekani na ushirikiano wake na China, Urusi na Iran. Hata hivyo, Kenya ambayo wakati huu inaonekana kuomba kuwa mwanachama wa BRICS imewekwa katika wasiwasi, na ndiyo maana Marekani sasa inataka kufanya uchunguzi wa kina ili kuona kwamba imekuwa na hadhi ya kuwa mshirika maalum wa Marekani katika bara la Afrika. Aidha, mapitio hayo pia yatajumuisha makubaliano yanayowezekana ya Kenya kuhusu uhusiano wa kisiasa au kifedha na wanamgambo wenye silaha kali kama vile Al-Shabaab na Rapid Support Forces RSF. Maelezo ya kina kuhusu uhusiano wa kijeshi na usalama wa serikali ya Kenya na Jamhuri ya Watu wa China, Shirikisho la Urusi na Iran, ikiwa ni pamoja na mazungumzo yoyote ya makubaliano au shughuli za pamoja tangu Juni 24 mwaka 2024, ilieleza sehemu ya taarifa hiyo kwenye tovuti ya bunge la Marekani. Pia mapitio hayo yatatathmini ikiwa serikali ya Rais Ruto inatumia usaidizi wa usalama na kijasusi wa Marekani kujihusisha na ukiukwaji wa haki za binadamu kama vile utekaji nyara watu, kuteswa na ghasia dhidi ya raia. Ikiidhinishwa, marekebisho hayo yatahitaji waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kupitia upya Kenya na kuwasilisha matokeo kwa kamati husika ndani ya siku 180. Hatua hiyo ya kisheria inaashiria mabadiliko makubwa katika mustakabali wa uhusiano wa Marekani pamoja na Kenya. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni Marekani ambayo inapitia upya hadhi ya Kenya ya kuwa mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO katika bara la Afrika. Endelea kuwa nasi na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.